Maji, Aweso yuko hapa, waziri wa maji yuko hapa. Aweso sawa tu. Nikuombe ndugu yangu waziri, mawaziri wote mnafanya kazi nzuri, mnaendana na kasi ya mwenyewe wote. Sasa mji wa Makambako ndio mji mkubwa katika miji yote kwa ukanda, ndio korido pale jamani, kwenda wapi kwenda wapi, kama nilivyosema, ule mradi mkubwa ambao tunapata fedha kutoka mkopo nafuu kutoka serikali ya India. Ni vizuri sasa katika miji 26 ile na mji wa Makambako upo, utakapokuwa umesimama hapa utuambie ni lini mradi huo wa Makambako wa maji unaanza, ili nikawaambie wananchi wangu wa Makambako. Pamoja leo asubuhi umeniambia Machi, sasa useme hapa kwamba Machi hiyo, Machi ya mwakani, Machi ya mwaka huu. Barabara, niishukuru serikali kwa mji wangu wa Makambako tumepata hela za lami kilomita 3.5 mjini pale, tunashukuru sana serikali. Lakini wenzangu wameongelea chombo cha TARURA. Niombe kio kwenye bajeti hii tunayokwenda nayo tutakayeanza Machi, niombe tuongezewe fedha ili barabara zetu ziweze kupitika msimu wote. Kwa hiyo naomba sana. Lakini ndugu zangu, hapa kuna maboma mbalimbali ambayo yamejengwa ya madarasa, ya zahanati na kadhalika. Ombi langu wizara, hasa TAMISEMI, Jafo, hakikisha maboma haya yanaisha kwa kipindi hiki ambacho wananchi wamejenga, pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na wabunge tuliomo humu ndani. Lakini la mwisho, si kwa umuhimu, dakika moja, naibu spika, nikuombe dakika moja.
Muda umeisha mheshimiwa. Kengele ya pili imeshagonga.
Watu wameongelea hapa juu ya rais wetu kumuongezea aidha muda. Kuna watu wengine ni kama dhambi hivi kumuongezea. Ndugu zangu, mtu huyo amefanya kazi kubwa kwa miaka 5 iliyoisha na mipango ya miaka hii 5. Ombi langu hapa ndani, atake asitake, tumuongezee muda ili aweze kufanya kazi na mipango yake vizuri katika nchi hii kabisa, ili aweze kufanya kazi yake vizuri, ili mipango aliyoipanga iweze kukamilika. Atake asitake, tumlazimishe. Ndugu zangu, nilisema hapa kama mnakumbuka kipindi fulani kwamba China wamefanya hivyo na mahala pengine wamefanya hivyo. Si dhambi kwa mtu anayefanya vizuri. Hata nyinyi wabunge mliorudi, maana yake mlifanya vizuri, ndio maana watu walisema tena mrudi. Kwa hiyo si dhambi kumwongezea. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nadhani msimamo wa rais sote tunaufahamu, lakini mbunge hazuiliwi kuzungumza kile anachoona kwamba naye anatoa mchango.